Tunajua tuko kwa season ya campaign, period ya campaign. Lakini sasa for example, mradi ikikupiga kwa mvua.
This is President William Ruto in Eldoret. Yes, you remember
Moja nne bara la Afrika kwa kuzalisha maziwa.
President William Samoei Ruto, the undisputed kingpin ya Kalenjin Nation.
William Ruto amekuwa pale Eldoret akiongelesha watu wa pale Eldoret town, si mvua imenyesha? Yaani hata mvua ijataka aongee mambo yake, akasema tu si mimi nimeajiri walimu wengi kwa hii serikali na mvua ikaongezeka kabisa, ikabidi mkutano imeishia hapo, mkutano imeishia hapo. Yaani hata mvua haikutaka watu wasikize hizo story. Mvua ilikataa kabisa, ilikataa kabisa.
Wazee, wacheni waambie, Kinara alikuwa kule Eldoret, na akiwa kule Eldoret alichoma. Wacha nikuambie, it is ni home ground yake, lakini alienda huko kuchoma. Alienda huko akaanguka na Uhuru. Uhuru akasema Uhuru ndio sponsor wa United Opposition. Hapo naye alichoma, Uhuru sio sponsor. Ile ingine alisema kuna ile mambo mingi Rigathi Gachagua alisema. Alisema mazee, watu wangu na walilia. Hiyo mambo Gachagua alisema ni ya uongo na msimuamini. Ile ingine alilia nayo pale, alilia na watu wa huko Kalenjin Nation, akawaambia around 1.5 million people, they have not taken the ID and they have not registered as a voters come 2027. So huko amewalilia mpaka akawaongelesha na lugha ya mama ili waende wakachukua ID. Mazee, nakwambia huko grupu zilikuwa mbili za one term na two term, lakini nakwambia namna hii, kama kutaendelea namna hii, mimi nakwambia bila tashwishi 2027 itakuwa na noma sana, kwa sababu kama hiyo ni home ground yake inaweza kuwa na hiyo maneno ya one term na two term, basi ukiwa ground ni mbaya sana, ground ni mbaya sana. Sasa kama wewe ni mtu wa one term, sema ni one term. Kama wewe ni mtu wa two term, sema ni two term pale kwa comment section. Hii story tumalize, kwa sababu hatufai kwenda katika uchaguzi wa 2027 tukiwa tunajipiga kifua, kumbe watu wako two term, kumbe watu wako two term. Ni mbaya.
This is President William Ruto in Eldoret. Yes, you remember the opposition, Mr. Rigathi Gachagua, saying at yo, Wakale wamekasirika na kijana yao, oh, Kalenjins don't want William Ruto. Hapana, wacha niwaambie, mimi venye najua Kalenjins, these people will never leave their own. Hawa watu wanasimamanga na mtu wao. Remember during the enzi ya Moi, watu wa Kikuyu walikuwa wanalia venye oh, Moi ni mbaya, Moi ni mbaya. Kama sasa hivi venye wanalia mambo ya nini, mambo ya Uhuru, ya William Ruto. They are complaining William Ruto because sio wao wako pale kwa uongozi. Na wale wa Mount Kenya West wanaona hata huyu Kindiki hafai kuwa hapo nyuma ya William Ruto because huko kwao, huko Tharaka penye huyu Kindiki anatoka, nasikia kuna venye hao watu wa Mount Kenya West wanawabebanga ndogo sana. That is why you see Wakikuyu wanalia, not even Wakikuyu wote, Wakikuyu wachache wenye walichukua ile oath. Lakini tunasema hivi, Wakenya wameamua na Wakenya wameamua kwamba wanapenda William Samoei Ruto. Sasa hao watu walichukua hiyo oath. Hiyo oath niliwaambia, hiyo oath haiwezi waua. That oath won't kill you. Please, mjue kina Martha Karua, hata nyinyi mnajua hiyo ni propaganda mlikuja nayo. Hakuna kitu kama oath, ati kitu itafanyika uongozi ikipita River Chania. Si uongozi ilitoka River Chania? Nini imefanyikia William Ruto? Hakuna. William Ruto si bado anaongoza? Sasa wakabila au wakabila wachache wenye bado wameshindwa kutoka kwa ile akili ya watu wa kitambo, sisi tunawaambia round hii 2027, we want to tell you that Kenyans matter. Sio lazima ikuwe kabila moja ati Kikuyu peke yake. Wakenya wote wana matter. And that is what the equality William Ruto wants to bring in this government. Na hiyo ndio William Ruto akisema wakabila wanaumwa. Maendeleo William Ruto akileta, wakabila wanaumwa. Sisi tunasema ni William Ruto two term na ni 10 bila break. Sisi hatutogopa, tutafanya, sisi tutasema William Ruto two term na ni 10 bila break. Ni 10 bila break. Huko ndio tunashikia break. Na mkicheza sana, Mkumbuke tulisema ni long term. Mkileta kelele sana, long term.
Tunajua tuko kwa season ya campaign, period ya campaign. Lakini sasa for example, mradi ikikupiga kwa mvua, ukikuwa huko kwa mvua, utaambia nini watu? Yaani sijawahi sahau Polycarp Igathe alikuwa anaosha watu choo last election period. Na saa hii kuna mwingine huko Western anataka kuwa MP. Anaenda kwa matanga mpaka anapikia watu ugali. Unajua vile ugali ya matanga zinakuanga kubwa. Kwanza Western watu wanakula ugali. Ah! Mtatuonyesha mambo.
President William Samoei Ruto, the undisputed kingpin ya Kalenjin Nation, leo amefukua pale Eldoret Town. My friend, hadi the skies zimerespond. The skies zimerespond. Mvua imenyesha na watu hawajatoka kwa mvua, wamebaki kusikia their only kingpin, William. William amefika pale Eldoret na nauliza watu ya kwamba hawa Wakale wanawaona polepole vile mnamock kijana yao, wanaona vile mnatusi kijana yao, wanaona vile mna underrate kijana yao, wanaona vile mnapanga ati kuhumiliate kijana yao. Wamenyamaza tu. Sisi Wajaluo ndo tunawapigia mdomo, lakini wao wana strategize mambo yao. Hao wanafanyanga kazi in silence, lakini wakipanga kitu inaingiana mzuri, eh? Si walidharau Moi? Walidharau Moi wakasema huyu ni mwalimu tu. Wakamchokoza after only 4 years. After only 4 years kwa sababu walimdharau. Nini ilifanyika? Aliongeza 20 juu. Aliongeza 20 juu ya ile 4, ikakuwa 24. Alafu wenye walikuwa wanalia ati yo fungua, fungua, fungua multiparty, fungua multiparty, aliwanyorosha kwa hizo multiparty elections mara mbili. Aliwanyorosha mara mbili. Alisambaratisha opposition mara mbili, my friend. Sasa William hapa 2024 mulikuwa mmemdharau sana, mkamfanyia, mkamchokoza. Sasa mngoje muone vile two term itafanywa. Pale Wakale wamesema hao watu watajua sisi ni kina nani bwana. Umejua mtu wale watu wenye wana mistake hii mambo ya silence for weakness, hii mambo ya kumistake mtu ya silence for weakness. Eh? Sisi mdomo pere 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 ndio mnaweza tusoma. Lakini hao wenye wamenyamaza, hii ni dangerous bwana. Nimefurahia sana Eldoret kwa kukaribisha kijana yenyu, na mvua ni ishara ya baraka, na mvua imeonyesha kuonyesha kwamba baraka tele tele imefika pale, na mambo ni tuta.
Asanti sana Eldoret. Thank you very much, Eldoret community. Yaani kuna sponsor yule sponsor yule alishindwa na kazi, huyo ndio ana mess up maneno yetu. Tutamshinda tena, tutamshinda tena. Na asanti sana kwa kushikilia William Samoei Ruto, watu Eldoret. Thank you very much, Eldoret. Show of solidarity iko perfect. Thank you very much.
So pale Eldoret umeona leo William Ruto ameangalia opposition leaders wote na ameshajichagulia competitor wake, na mama competitor wake ni Edwin Sifuna. Umeona pale Eldoret mpaka mama kumtusi yeye ni fala. Yaani amefika mahali sasa amekuwa desperate. Ameenda pale Uasin Gishu Eldoret Town, badala ya kuuza sera zake za kuambia watu amefanya nini ili waone kama wanaweza mrudisha second term, yeye ameenda pale na matusi. Ameingisha ndani mpaka Uhuru Kenyatta, ati yeye ndo sponsor kina Edwin Sifuna. Yaani William Ruto, kwani huamini kuna Mkenya mwingine anaweza kuwa na mawazo tofauti ya kuongoza hii Kenya isipokuwa wewe? Do you know that William Ruto, there are presidents who have served one term? And are you aware of, just like the same way will make history ya kuwa the first vice president kwa Senate to presidency, unaenda kutengeneza tena another history ya kumake a one term president under the new constitution ya Kenya? Are you aware of that? Numbers are not adding to your side. As add kabisa. As much as utukane opposition ni wajinga, ni mafala. Ulikuwa unatusingi Kalonzo Musyoka juzi before Sifuna atokea. Ulikuwa ushachukuanga Kalonzo Musyoka Kama ndio competitor wako. Ukamtusi venye hana barabara, venye hana nini. Sasa hizi umeona competitor hata si mwingine ni Edwin Sifuna. Sasa imekuwa ni matusi tu, ni fala, ni mjinga. Mara anasema kuku haziwezi enda 12 floor. Yaani vitu zingine wewe ushafika mahali sasa umeshafikiwa. So ushakaa chini ukachagua Edwin Sifuna ndo competitor wako, na hutawezana na Sifuna kwa sababu kura ya Waluhya iko kimoja, na ya Wakikuyu iko kimoja, ya Wakamba iko kimoja, ya Wakisii iko kimoja, ya Wacoast tunapata nusu, ya wapi pengine, ya Ujaluo tunapata nusu, tunashare na wewe, na zote hizo kura zote mingi ziko pande ya opposition. Vile uliambiwa na Rigathi Gachagua last week, Edwin Sifuna ndo alienda na the real ODM. Ile ODM yenyewe ilibaki nayo ni mbonoko. Na ndo kwa sababu kila Mkenya anasema nini? One term. One term. Hata utukane Sifuna ni fala, hata utukane nini, wewe bado ni one term. Niko sure vile uko Eldoret hii weekend yote utashinda ukiongelea Sifuna, but bado ni one term. But we appreciate umeshamu identify kama ndo competitor wako. Umefanya vizuri kabisa kumu identify. Meaning amekupatia sleepless nights. So sisi kama Waluhya, sisi wote inafaa mjue tuko nyuma ya Sifuna na tunapigia Ruto kura ya kwenda nyumbani. Lazima aende home. Yes. Peter Cubana hapa. Peter Cubana, follow this TikTok account. Follow this TikTok account. I'm your boy Peter Cubana.